Mimi ni Chris Black na hii ni WATV Super ya mtaa, na leo tupo kitaani. Mwanangu niko hapa, nipo location na mwanetu hapa anafanya video, anaitwa Young Fix, yuko location anafanya video, ndo nimekuja hapa tupige naye story mbili tatu tupate kujua nini kinachojiri. Kaka, mambo vipi?
Shwari brother.
Nakwaje?
Ah, shukuru Allah kabisa.
Harakati zinasemaje?
Ah, napambana hivyo hivyo tu.
Maana mambo sio mabaya.
Ah, kawaida tu bro.
Ukiangalia vizuri ndo tumeenda mwisho wa mwaka na huu ni mwezi wa 12, leo tarehe 21 kama sikosei. Unatuambia nini kuhusu funga mwaka?
Ya funga mwaka kwa upande wangu mimi kwenye channel yangu sifanyi, ila nimeshirikishwa na Falbugatti ndio nitafungia mwaka huko tuseme. Yaani tumefanya ngoma ya Bana Ponga. Ndio.
Umeshirikishwa na Folobugatti?
Ya tumefanya ngoma ya funga mwaka kama vile lebo Bana Ponga. Yaani si kama vile yani tunashindikiza watu kwa lebo.
Mmeamua kushindikiza watu kwa ngoma ya lebo, ngoma ya Bana Ponga.
Ndio.
Hapa katikati mlikuwa mpo, mlikuwa mmetoka, mlikuwa muonekani, sijui mlikuwa mpo Burundi. Ni kipi mlikuja nacho?
Ya Burundi tulifanya vingi tu na tulikuja na vingi mpaka hapa na viko, ila japokuwa tulisha posti baadhi na vingine baadhi vingali bado mfukoni mwetu, kwa hiyo tunavichunga. Siku ambayo tukisema ati siku yake imefikia itafanywa kazi.
Sasa ndani ndani kabisa nasikia mna harakati ya kusafiri. Hivi mnataka kwenda wapi tena?
Ya yawezekana mwezi wa kwanza hapa tunaweza kufika Uganda, lakini siasiririsha kwa nani, ikiwezekana gadi ya Kiblesi. Ndio.
Na waga anapenda kuulizia ulizia vitu vya ndani ndani sana. Na sasa ndani ndani nimesikia kwamba umemtambulisha msanii mpya, lakini umetambulisha tofauti na lebo ya Bana Ponga. Hii imekuwaje?
Kwa upande wa mimi bado sijatambulisha msanii mpya, lakini nilikuwa na mpango wa kutambulisha. Kwa hiyo siku ya kutambulisha ikifika nitatambulisha tu, lakini nina mpango wa kutambulisha kwenye mazingira yangu mimi, sio kwenye lebo.
Ni kwenye mazingira yako ya binafsi, sio kwenye lebo ya Bana Ponga, si ndio?
Ndio.
Unamtambulisha, unataka kufanya kama lebo yako au inakuwaje?
Ya ikiwezekana nafanya kama lebo yangu tuseme, au under Bana Ponga. Yaani lebo ambayo itakuwa under Bana Ponga ni kama vile tuseme chavu ya Bana Ponga. Ndio.
Hivi ukiangalia vizuri lebo nyingi ambazo ziko under ya lebo fulani zinakuja zinafanya mapinduzi makubwa na zinakuwa lebo nyingine. Kama tukiangalia akina Harmonize, akina kuna wasanii wengi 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 ambao walikuwa chini ya lebo fulani lakini sasa hivi wanafanya mambo yao. Wewe imekuwaje? Na Bana Ponga yenyewe inaichukuliaje hiyo harakati?
Bana Ponga inachukulia kama familia, japo mwenyewe yani msanii ambaye anatengeneza hiyo lebo nani ni msanii wa Bana Ponga. Kwa hiyo tuseme mimi, yani kama vile unaniuliza mimi unachukuliaje wengine lebo, nachukulia tu kama mdogo wangu tuseme. Yani lebo yani iliyo chini ya Bana Ponga tuseme. Ndio hivyo. Na masuala ya mapinduzi au kama mambo mengine ambayo si ni kazi. Ni kazi ikifanya vizuri ya.
Yes.
Ndio. Inawezekana na isiwezekane tu. Yote.
Ikifanya vizuri inakuwa lebo nyingine, inajibeba kama lebo, si ndio?
Ndio.
Hivi tunaenda mwisho wa mwaka, mtakuwa wapi mwisho wa mwaka? Mashabiki zenu wakitaka kuwaona nyewe mtakuwa mmekaa maeneo gani mwisho wa mwaka, au mtakuwa na show sehemu gani, au lini mtapiga show?
Sisi masuala ya mashow hatuandae sasa hivi, ila tuna party yetu. So mwaka ni mwaka wa 2025. Tuna party yetu ambayo tumeandaa. Gadi ya Kiblesi ikifanya vizuri tutashukuru sana. Na tunaomba tu mashabiki wazidi kutusikiliza vitu ambavyo tumeandaa na itakuwa vizuri, wasijali kama hivyo.
Mmeandaa party, hiyo party inakuwa lini au inakuwa ndani ya mwakani mwezi wa ngapi?
Gadi ya Kiblesi itakuwa mwezi wa pili hapo mwakani.
Mwezi wa pili
Karibu tu ya ndio.
Hapo mtakuwa tayari mmetoka Uganda, mtakuwa bado hamjaenda Uganda?
Hapo tayari tutakuwa tushatoka, maana vitu ambavyo tunafuatia kule ndio tunakuja kufanya navyo kazi. Ndio.
Mambo si mabaya, kama nikiangalia naona watu wanafanya fanya mambo na mambo yanaenda, mambo yanakaa vizuri. Inawezekana hii ni ngoma kubwa sana ambayo mmekuja kuiachia. Ukizingatia Diki aliachia ngoma ambayo imefanya vizuri. Tujui nyie na nyie mmejipangaje kuhusu mapokezi ya ile ngoma?
Sisi hatuko hapo kwa ushindani bro. Tunapa, yani tunakuja hapa kufanya kazi. Gadi ya Kiblesi ikisema eti ipindue itapindua. Kama yani tunamsikiliza tu wala.
Lakini ukizingatia mziki ni ushindani au si?
Mziki ni ushindani.
Ila watu ndo wanafanya mziki uwe mshindano, lakini mziki ni kitu ambao mshabiki atakubali tu na atapenda, lakini sasa watu ndo ile kuona wamefanya kizuri, mwingine amefanya kizuri, ndo wanaanza kushindanisha. Ndio.
Ina maana mashabiki zenu ndo wanakiweka kitu kiwe na ushindani au wenyewe ndo mnafanya kiwe na ushindani? Kwa sababu gani niseme hivi? Labda unaweza kusikiliza ukasikia wimbo umefanya ngoma, mbona ngoma kama ni kubwa, ukaenda kuandika ngoma nyingine, ngoma nyingine kubwa, hiyo inakaaje ndugu yangu?
Sisi wasanii waga kwa upande wetu waga tunafanya kazi. Waga tufanye ushindani, waga tunafanya kazi ambao utajua yeye mashabiki zangu watakubali, watu watakubali, yani tuseme kila aina ya mtu atakubali. Tunafanya ila mashabiki wakiona huyu anafanya vizuri, huku mwingine anafanya vizuri, ndo anatia ule ushindani ndani. Nani mkali hivi na yani. Ndo waga ndo tunafanya sisi.
Hivi Wanaponga wao madensi ambao wako chini ya lebo yao au ni wa kuwa call?
Tulikuwa, ila sasa hivi hatuna.
Kwa nini?
Tumeamua tu kupunguza kwanza haya majukumu, si unajua majukumu ni mengi na wanahitajika waanze lipwa nini, sasa mambo bado yanabana. Ndio.
Kuna swala lingine hapa katikati ambalo limezuka sana kati ya wasanii na management zao. Kuna management ambazo zinachana na wasanii kwa kuzingatia kwamba eti wasanii wanawapiga, na kuna wasanii wengine wanachana na management kwa sababu management inawapiga. Hii imekaaje?
Ya, yote inawezekana bro. Kuna management ambazo zinapiga watu na kuna wasanii ambao wanapiga mabosi wao. Yaani yote inawezekana, kama ndo hivyo, mimi si hapo sipingi kabisa, maana na mimi waga nishafanyia mambo ya hivyo.
Ushapigwa vya kutosha?
Yaani sio kupigwa tu. Kukandamizwa.
Au na ushawahi kumpiga management wako?
Waga mimi sina tabia, waga mimi na tabia tu ya kutaka kazi na nafanya kazi tu. So ti mambo ni ya tamaa no. Ametuma hela kazi, inabidi mimi nikate kidogo nile hii, afu ingine ndio ende kwenye kazi. Sio kazi yako itakuwa mbovu tu siku zote. Kwa hiyo unafanya kazi, ila zikija za kazi unafanya kazi, zikija za kula unakula. Ndio waga maisha yangu yanavyokuwa hivyo.
Vipi kuhusu shemeji?
Ni mzima.
Yuko vizuri?
Ndio.
Yuko nyumbani?
Yupo nyumbani, atakuwa wapi sasa?
Kwa mambo yente yente.
Eh.
Bugatti yeye mambo ya shemeji sijui na nini, naona shemeji yupo nyumbani kwao, sijajua ni shida ni nini hapo. Na wewe ni mtu wake karibu sana.
Bro, unajua masuala ya mke na mume waga haingiliwi. Kwa hiyo mimi siwezi nikamzungumzia hata kitu. Kuanzia mke na mume wote siwezi nikazungumzia hata. Naweza nikasema leo, kesho nakuta wako vizuri, nakuja kuyabia kwenye Eh, kama hivyo.
Nakuja kuumbuka eti.
Ndio.
Unawacha na nini mashabiki zako?
Furaha tu na wazidi kunifuatilia, na nashukuru kwanza kwa kwanza kunifuatilia toka mwanzo huko nyuma mpaka sasa hivi angali na mimi, na tutazidi kufanya vizuri tu, wakuwe chonjo na macho yao wakuwe kwetu. Vingi vinakuja vizuri na vinono, ndio hivyo.
Haufikirii kufanya collab na msanii yoyote hapa kati sasa hivi?
Mawazo yapo, ila msanii mwenyewe siwezi nikamtaja jina, lakini nina mawazo ya kufanya kazi. Kuachana kwanza na wasanii wa Banaponga, tutafanya nao. Kila msanii wa Banaponga nitafanya naye, Sam, Bugatti, sijui Joli, wote nitafanya nao. Lakini wasanii wa nje ya lebo nao wapo kwenye kichwa changu, ila sio sasa hivi, na siwezi nikamtaja mtu ambaye nimempangilia nao.
Unampangilia msanii wa kike au unampangilia msanii wa kiume?
Wa kiume. Mimi siwezi nikaimba msanii wa kike sasa hivi bro.
Kwa nini?
Sitaki tu. Mawazo yangu yako huko.
Hutaki na huko unataka kutambulisha msanii wa kike, imekaaje sasa?
Sija kuna kuimba ya collaboration na kuimba afu ile ya wana.
Ndio.
Kwa hiyo wana ni kawaida sana. Ila collaboration inaweza nikamlipa mwanamke hela zangu bro, afu hakuna ambao nitaona tofauti na
Anakuja kufanya utopolo utopolo fulani.
Kuna wanawake wanaweza hapa kwetu, wanajua kabisa wengi.
Lakini unachokitaka wewe hujakiona.
Kipo, ila so mtu anaweza taka kitu ila kukitaka kukifanya sasa ndo vigumu. Unaweza taka kule, unaona wali uko pale unataka ule, lakini sometimes ile roho inakuwa sili, yani uko busy na mambo mengine. Yeah, ndio hivyo.
Lakini mashabiki zako wakae chonjo, wasubiri kuna collab inakuja na msanii wa nje kabisa na Banaponga, au si?
Hiyo ipo kabisa hiyo.
Hauna mawazo kufanya na msanii wa nje na hapa?
Mawazo yote hapo, tuseme tu supporter tu ndo supporter yangu iko vizuri, na nashukuru Mungu ana support vizuri siku hizi, nafanya kazi nzuri. Japokuwa kwenye channel yangu sijafunga mwaka, lakini nitafungua, mimi ndo nitafungua. Na pia nitashirikisha ndugu zangu ambao Bugatti, Sam, yani wale wote wa Banaponga, tena mimi ndo nitafungua nao mwaka kama hivyo. Ndio.
Umeamua kutokufunga mwaka lakini unakuja kufungua mwaka.
Hatukuelewi hapo bro, sijui inakaje, kwa nini umeamua kufanya kitu kama na hicho?
Waga sisi tunafanya kazi kwa mipango bro. Follow Bugatti anafunga kwenye channel yako, mimi nafungua kwenye channel yangu. Alafu baadaye Samu anaposti, tunaongoza kazi zetu kama kawaida.
Kwa hiyo kuna wimbo ambao Follow Bugatti anakuja kuachia hivi soon tunafunga mwaka.
Ndio maana nimekuambia tuko location hapa tunafanya kazi hii ni ya Follow Bugatti. Japokuwa yeye yupo hapa, ameitiwa studio, ameenda studio, kwa sababu unajua majukumu ni mengi. Kwa hiyo kuna kwa Samu alikuwa anamalizia shoot yake.
Yes.
Yeah, kama hiyo.
Kwa hiyo Follow Bugatti yeye ndio umeamua kufanya hii ngoma hapa, anaenda kufunga nayo mwaka. Kwa hiyo wewe hujafanya funga mwaka, unakuja kufanya fungua mwaka, au si?
Yeah, funga mwaka ndio mtanisubiri nashirikisha ndugu zangu Follow Bugatti, Sam, TZ kama hivyo. Yaani tunafanya kazi kwa mipango. Kwa hiyo mmoja atafunga mwaka, mwingine anafungua, baadaye hapo Sam anaposti ngoma yake, naye itakuwa funga mwaka kama hivyo hivyo.
Yes.
Yeah. Kwa hiyo msubiri tu vyuma vinakuja, tuseme vyupa. Ndio.
Kuna vipa vinakuja.
Vyupa.
Unajua vipa na vyenyewe vinachangiwa na mtonyo kidogo. Vipi kuhusu madirekta wetu wa Nyarugusu, imekaaje hii kitu?
Yeah, kwanza nawapa hongera sana mashuta zetu. Wanafanya kazi za kitofauti sana, tofauti. Na yani wanafanya kazi japo tuko camp, lakini watu wakiangalia video watasema hii video ya kushutiwa humu, lakini tuko humu humu camp. Lakini watasema hii video, yani nawapa hongera sana mashuta zetu. So kama mashuta wengine wa nje utakuta video iko vibaya vibaya, ni kala hazieleweki, yani tuseme wakwetu wanajua.
Inawezekana shuta wa nje ukamlipa hela nyingi alafu akafanya kitu cha hovyo, alafu shuta wa nyumbani ukampa hela tu ya kawaida. Imekuwa hivyo au imekuwaje?
Ipo sana tu. Fuatana, ndio maana nimekwambia mashuta wetu au ndani au madirector wetu wanafanya kazi nzuri sana. Alafu camp yetu inaendelea bro, kumesha kwa designer. Yani kwenye video yetu mpya mtashangaa vitu vingi sana ambao hamkutarajia kama vitakuwepo.
Lakini leo tutakuja kuviona hivi soon tu hapa, au si?
Yani matarehe 24 hapa video itakuwa out matarehe 24, 23 video itakuwa fresh, au 25 yenyewe ya Christmas.
Kuja kwa
Inaweza ikawaka, ni hivyo. Ndio.
Yaani tarehe 23, 24 mpaka 25 mnakuja kuachia chupa.
Ndio itakuwa out.
Safi sana, asante sana ndugu yangu, nitaka kupiga nawe story na tumeshafanya vingi. Labda mashabiki zako tunaweza kuaga na kuambia nini wanatakiwa kukifanya kwenye channel yenu.
Okay, kwanza cha kwanza mashabiki zangu nashukuru kwa kunifuatilia kuanza mwanzo wa interview mpaka mwisho. Pia usikose kugonga link ya kusubscribe channel yangu Young Fisi namba 1 Follow Bugatti, tuseme TV yetu hapa ambayo inatuzungusha hapo kwenye tunaona tunafuatilia hii interview yetu, msikose kusubscribe. Cha pili, kuanza kunifuatilia kwenye kazi yangu ya muziki kuanzia mwanzo huko mpaka sasa hivi, mngali na mimi hamjanitupa, na support yenu endelee hivyo kama na hivyo, na mtazidi kuona vizuri ambayo tutazidi kuvifanya na nitazidi kuifanya. Asanteni sana.
Hii WATV Super Mtaa, niite Chris Black, nyuma kamera niko na Diki mpoteza hadi. Ananifanya kwenye muonekano wa HD kabisa. Fanya hivi kuwa mjanja na WATV. Subscribe channel hii, like, share na kucomment, kuwa wa kwanza kuona video zetu. Bonyeza hapo juu alama ya kengele ili uwe mjanja kabisa. Ciao.